Mtazamaji, wa Kenya wenye hasira siku ya leo wamekusanyika kumkashifu Rais William Ruto kwa kudai kuwa kulikuwa na jaribio la moja kwa moja la utawala uliopita kumuua mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati kabla ya kutangaza uchaguzi wa urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Akizungumza wakati wa mkutano na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambao wanaondoka kwa sasa, Wafula Chebukati, Boya Molu na Profesa Abdi Guliye, alipokuwa akipokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana kutoka kwa tume kama ilivyonukuliwa na runinga Citizen TV, jinsi tu ambavyo unaitazama kwenye skrini yako nukuu hilo, Rais Ruto alidai wazi kuwa kulikuwa na jaribio la moja kwa moja la serikali ya kupeana mkono, yani handshake government, kumuua mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ili tu kumzuia asimtangaze Ruto kuwa yeye ndiye mshindi wa uchaguzi. Madai haya yameibua hisia kali kutoka kwa Wakenya mtandaoni, ambapo wengi wao wamekusanyika dhidi ya mkuu wa nchi wakilaani na kumtaka rais aendelee na mambo ya sasa na kuachana na uchaguzi mkuu wa mwaka jana na kuanza kutekeleza ahadi zake. Walijitetea kuwa madai hayo ni uongo kutoka kwa rais, kwani kama angetekwa nyara na kuuawa basi hilo lingeweza kutokea. Walimwambia rais aendelee na uchaguzi, afanye kazi kwa sababu siasa zimeisha sasa na madai hayo hayawasaidii tena. Wengine walidai kuwa madai hayo hayana msingi wowote kwa sababu kiongozi wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga hana historia ya kuua mtu yoyote au kuua watu. Yeye si miongoni mwa watu ambao wana historia ya kuua kama wale waliyemuua aliyekuwa kamishna Chris Msando. Hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo ama comments ambazo wameweza kuyatoa Wakenya kumradhi, kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter katika comment section ya nukuu hilo la runinga Citizen TV lililoweza kupakiliwa. Nikinukuu maneno yake Ruto kama alivyoweza kuyanukuu, alisema, "We know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission will be paralyzed or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold and lonely time. The threats were dire, the promised rewards lavish and the pressure relentless." William Ruto the president ameweza kuzungumza tarehe 17 Januari mwaka wa 2023 kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti au madai yake William Ruto?